Hujambo na karibu kwenye makala mengine ya Ukulima Mazao Bora, and today tutakuwa tunaangalia a different perspective of organic farming, that is finding organic fertilizers as a way ya kuendeleza ukulima wako, and it is focused on vermiculture. Of course, tutakuwa tunaweza kuelezwa zaidi kuhusiana na hayo. Thank you so much for having us.
Karibuni sana. This is KTL Farming Limited. Tuna deal majorly na avocado, that's avocado seedlings, na vile vile pia huwa tunanunua matunda kutoka kwa wakulima. But tumeona to expand our company concerning the avocado value chain kwa sababu wakulima wengi wanapata matatizo sana ku feed their trees. Sasa tukaona kuna various technologies zenye zinakuja za kisasa. So tuka embrace one of it yenye inaitwa vermiculture. Ni technology whereby tunatumia specific types of worms wanaitwa red wigglers. Red wigglers wanatumika ku decompose organic manure into a final product that inaweza tumika ku feed the avocado, not only avocado but various fruits and vegetables. But sasa sisi tulileta hapa specifically kusaidia wakulima wa avocado. So vermicomposting ina entail, iko na three components. Kuna the vermiculture unit, the bedding na the worms. So hapa hivi ukiangalia tuko na the unit, alafu inside kuna the beddings. So inside the beds tuko na the worms zenye zinatumika for decomposition purposes. How it works, unaweza feed chenye the food that you can feed, the material that you can use to decompose ziko various. Unaweza tumia normal cow dung, unaweza tumia poop ya kondoo, ya mbuzi na pig. But ya pig, you have to be very sensitive kwa sababu ita depend na chenye you fed your pigs. Kwa sababu kama ni hizi commercial foods zenye zinanunuliwa, that haiko that effective. But kama the pigs ina consume hizi vitu za kawaida, then you're good to go to use it for decomposition purposes. So the worms, what you have to do, lazima ukuwe na the vermiculture unit together with the beds, kwa sababu we source these worms from their natural habitat. So you have to replicate the habitat ndio ziweze ku nourish penye zitakuwa. So you have to provide a shade. So when we start with the structure, the structure lazima icompose of a shade, alafu the beds ikuwe raised kwa sababu iko na umuhimu yake. When ziko chini, zikiwa ziko chini zinaweza kuwa attacked na maybe ants na other pests zitazifeed. So hautakuwa successful in the whole process. So the unit lazima ikuwe complete in terms of shade, alafu na the beds. Concerning the beds, ukiangalia, so our unit iko na shade net kando. The shade net is there specifically ku prevent entry of birds, sababu birds pia wana feed kwa the worms. So hii shade net tumeitumia ni ku prevent entry of birds. Another alternative unaweza tumia apart from the shade net ni kutumia wooden offcuts, hizo zinaitwanga magogo. So unaweza tumia magogo all around ku prevent. So our unit iko na two beds. Each bed iko na three beds where the worms are kept. Na ukiangalia pia, apart from the shade net, tuko na iron sheets tumetumia. Hizo ni basically tu za nyumba. Then our beds pia ukiangalia chini imepakwa oil. So the oil ina prevent entry of ants. Ants wakipita, wakipatana na oil wataweza kupanda juu mpaka wafikie the bed. So the moment wanapatana na oil, wata go another way instead of going to inside the bed. So concerning the bed, bed imetengenezwa na yetu tulitumia vitu basics, tulitumia polythene liner, tukatumia mbao na tukatumia iron sheet pia. Ukiangalia underside tuko na iron sheet pia, underneath pia tuko na iron sheet. So the bed inakuwa constructed in such a way that ina slant kwa sababu there is two ways yenye unaweza fanya vermicomposting kwako. Unaweza opt utumie yenye au extract the vermiliquid, which is the dry one kama yetu, ama uopt ile yenye utatumia, uta extract pia vermiliquid apart from the manure yenye utapata at the end. So hii yetu tuliopt kutumia the dry one kwa sababu hii ina take shortest time, alafu the nutrients in the end product iko more high kwa sababu the nutrients yenye itatumika kwa vermiliquid bado iko retained kwa hii yetu haijatoka. So tukaona hii iko more advantageous kwa sababu pia During harvesting, kwa sababu hii iko dry, so harvesting inakuwa rahisi as compared to ile yenye iko na unapata pia vermiliquid, kwa sababu inakuanga iko so wet. So harvesting inakuanga somehow challenge kidogo. So hii tuliopt tutumie the dry one. So the bed, underneath tuko na the iron sheet, alafu tuko na hizi mbao kando na polythene liner. So polythene imecover all this.
Purpose ya the polythene ni nini?
So polythene liner ina prevent when the worms are imemaliza kufeed kwa ile food umeipatia, instead of it going further na ianze kufeed kwa hizi mbao ziko kando, so the polythene inasaidia isianze kufeed kwa hizi mbao ziko kando.
Okay.
Yeah.
So the slanting part.
Oh, sorry. So the bed is made in such a way that ina slant. So when you feed the worms with maybe wet material, ama kuna ukiopt utumie ile yenye una harvest pia vermiliquid, the vermiliquid utaisource, utaiharvest from here.
Before tuende mbele, the vermiliquid, explain further ni?
Okay, vermiliquid is an organic foliar. There are various foliars, lakini sasa ile yenye utasource hapa ni organic foliar. So kwa hii material tungetaka tupate vermiliquid, kwa hii material yetu tungekuwa tuna sprinkle maji maybe thrice a week, the material ikuwe wet. So huku kando ungepata ina drip every time. So hapa hivi ndio tunge collect our vermiliquid. Na the vermiliquid iko so concentrated in such a way that before using it to crops, you have to dilute it with about 8 liters of water, 1 liter. Iko so conk. When you use it ikiwa that conk, ita scorch the plants. So you have to dilute it. So the essence of constructing the beds in a slanting way ni kuharvest the vermiliquid. Yeah.
Okay.
Worms are sourced yetu, kama hizi zetu tumesource from JKUAT. JKUAT is where is known to produce hizi mambo na vermiliquid, the vermiculture, the worms. So huko ndio tulisource our worms. We started with the 20 kgs of worms. Tulistart na hii bed peke yake, iko hii compartment peke yake, kwa sababu as time goes, venye zinaendelea kufeed, zinaendelea pia kureproduce, zinaendelea kuzaana. So with time unapata wanakuwa wengi.
Yeah.
So we started with the 20 kgs, but if I approximate now, tuko na kama 35 to 40 kgs, na tulianza in the month of July. So unapata na tulifikia in December. It's like 5 months. Zinaelekea kudouble kwa sababu each time you harvest ina increase na 50%.
Okay.
So the worms unaweza zinunua kama unataka. Hapa pia tunauza worms, so in case anyone atataka, anaweza tutafuta, ama anaweza kuja KTL kuzitafuta, tunamuuzia. So each bed kama hii yetu tulikuwa tunazifeed na 7 kgs of the worms. So the duration that it takes for the whole process to complete ni about 6 to 8 weeks. So it's roughly 2 months. So once umefeed, kama sasa tukifeed sasa this date, by January maybe 14, itakuwa the compost itakuwa iko ready for harvest na kuuse kwa shamba. So when you buy the worms, haupewi worms zikiwa worms tu, typically clean worms, kwa sababu lazima ikam na hizo material. So huwa unanunua worms, hata sisi tukipeana kwa customers tunapeananga 70% worms, 30% manure. So unaenda unaanza kuzimultiply pole pole. So unaweza anza kuzimultiply ama uanze composition purposes directly. So ina depend na the purpose ya buyer kununua. So hii yetu tuna intend ku increase to maybe around 200 kgs, kwa sababu pia the compost yenye tuna source hapa tunaitumia kwa media preparation ya avocado seedlings, whereby it's one of the requirements kwa sababu iko na the normal soil, sand na manure. So hii ni supplement the normal compost yenye tulikuwanga tuna source from farmers. The essence, the importance of vermiculture, unapata the end product, the compost now, it's five times more nutritive than the ordinary compost. So unapata ina enhance the quality. Kama sisi sasa, the quality of seedlings zenye tuna produce through the vermiculture, the quality yake iko so high as compared to the previous seedlings, kwa sababu the compost yenye tunatumia iko more nutritive as compared to the yenye tulikuwa tunatumia before. Alafu it's a thing that takes shortest time. The normal compost huwa ina take at least 3 months kwenda mbele ndio ikuwe iko ready to use in farm. But hii yetu unapata, depending na the amount of worms umetumia for decomposition purposes, ina take at least 6 weeks to 8 weeks itakuwa iko ready. That is ukitumia Standard amount of worms, but ukitumia more worms utapata the decomposition time itatake itakuwa low, so inaweza kuwa hata even a month inaweza kuwa na end product. Na how it works, the worms zina feed kwa the food you've given to them. Kama sasa sisi hapa tunatumia normal cow dung. So the moment umefeed na cow dung, they feed in the dung, so their poop is the compost. Yeah, hiyo ndio inatumika kama compost.
So that's how ina end up inakuwa like this fine.
Yeah. So after imefeed, if you want to know imekuwa iko sawa, there's a change in appearance. Sasa unapata kama hii unaona iko so fine. But ile yenye tulifeed before iko this fine. So ukipata imechange, na each time you have to come and check. Lazima kuja una check, unaangalia zinaendelea aje. Ndio unajua how it works. So ukipata zimestagnate mahali, then there's a problem.
So ni texture ndio inafanya ujue the thing is working.
Yes. So texture, na at first huwezi ukajua kwa sababu the texture will start changing after 2 weeks. But before 2 weeks after umezifeed, lazima ukuje uziangalie maybe daily. Kwa kama hii yetu, huwa tunakuja tuna observe on daily basis, tunaangalia zinaendelea aje.
Daily.
So when you want to feed, after the bed is clean, kama yetu sasa unapata si iko na polythene liner. So you start with the dry matter. So dry matter unaweza tumia any kind of dry matter. Maybe maize stalks zenye zimekauka, maybe leaves zenye zimekauka. So you start with the dry matter. After dry matter, that's when you bring in the normal dung. Sasa maybe kama cow dung ama ya sheep ama ya goat ama ya pigs kama uko nayo. So ukileta hiyo una spread. So ukisha cover na bed imejaa, then you take the worms. So you distribute the worms evenly au concentrate mahali pamoja. So you distribute evenly.
Does that allow for them to navigate? Kwa sasa ukiweka hata the same place, si kuna venye they move around?
Yeah. So one of the indications that itakwambia kama they are in conducive environment, zita spread. But kama tumefeed leo, then kesho nikuje nipate bado ziko concentrated in the same place, then inamaanisha the surrounding is unfavorable, so haziwezi zikamove. Maybe the components yenye umefeed iko so acidic, so haziwezi navigate zikaanza kufeed. That's why zinabaki mahali pamoja, zinakuwa concentrated at one place. But once that's why in fact after feeding you have to check regularly ndio ujue zinaendeleaje, kwa sababu ukipata zimeconcentrate sana na environment iko so harsh, they'll end up dying kwa sababu hazita move, hazita feed. Maybe penye zita move iko so acidic.
Explain the ideal environment for the worms, because ukisema the environment is not ideal, mtu anafaa ku understand what it means to be ideal.
So I said earlier to source these worms from their natural habitat. So first, when you look at the worm itself, it's a soft body. Their body is iko so soft. So the ziko so nini zinaafektiwa na any acid. So the material that utafeed ndani haifai kuwa acidic. So anytime zina come into contact with acidic component, kitu kama scorching itakuwa. So itazi affect. So the material we feed in lazima ikuwe free from acid. That's why the food yenye unaifeed ni specific, si kila kitu. Kwa hii bed yetu haufai kufeed any dairy product, be it the meat, the bones, hizo vitu zote hapana. Alafu kuna hizi acidic fruits, the citrus, lemon, Oranges, yeah.
Oranges.
They are so acidic. So once umezileta hapa, ita create that harsh environment. Another thing pia ni pet feces, the dogs, the cat, hufai kufeed hapo. So you just feed the cow, sheep and goat and maybe the pigs. Yeah. So hizo ndio vitu naangalia. Alafu also the chili pepper, Pilipili, yeah, pilipili iko so harsh.
Pilipili.
Not unless it's the plant of the pilipili, hiyo mimea yake iko sawa. But the chili itself, the pepper itself, hufai kuweka. Yeah. So hizo ndio some of the things haufai kufeed the worms. Yeah.
Okay.
Alafu also the feed yenye unaipatia haifai kuwa so moist. Ikiwa so moist ina create unconducive environment. So hata kama ni splashing ndio upate vermi liquid, you have to do the sprinkling on regular basis na usiweke tena maji mingi. So inakuwa tu ni kiasi. Also the material haifai kuwa so dry. So ikiwa so dry ita attract ants. So ants wakikuja, they will easily attack the worms.
They will eat the
But once the material iko wet, incidence ya ants kukuja inakuwa iko so low.
Okay.
Yeah.
Now the umesema after one month it's when they are ready. How do we do the harvesting?
Okay. The harvesting of these worms iko so somehow complicated kidogo kwa sababu at first, when you look at the life of these worms, they are soft bodied, so hazipendi hizo acidic materials, alafu they don't have eyes. In as much as they don't have eyes, they are so sensitive to light. So the moment is unazi expose kwa light, zitatry kujificha, kutoka kwa light.
Kujificha.
So hiyo ndio method tunatumia ku harvest the criteria that hazipendi light. So for example, hii material yote ingekuwa iko ready ku harvest, you come, you take all the material from the bed, including the worms. Then you take for example a mat, una spread chini. So we spread the mixture, the worms and the ready compost here. So when you spread, zitatoroka light, zianze kuteremka chini. So zikiteremka chini, una scoop hiyo juu pole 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 the compost that yenye haina worms. You do that. Sasa ukishatoa, unaiacha settle like one hour, worms ziteremke. So unazipatia allowance ya one hour kwanza ziteremke. So after one hour ndo unakuja unaanza ku scoop ya juu pole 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 pole. Then unazipatia some duration kidogo, pole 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 pole. So ikifikia that, sasa umebaki na ile 70% worms, 30% manure, ndio unarudi una fill tena, kwa sababu huwezi toa moja moja kuwa na worms peke yake na compost kando. So ukipata worms wako wengi na manure ni kidogo, inakuwa iko enough. So unarudisha kwa bed pia, unazifeed upya. So hivyo ndio zinakuwa harvested.
So for how long does that take? Because now it sounds like a very tedious work.
In fact, hapa I usually use like other three people kwa sababu it's a lot of work kuitoa hapa. For example, kama ni bed ya juu, unapata kutoa hiyo compost huko na kuipeleka kwa nini kwa tiresome. So kuna mmoja atakuwa hapo na kuna mwenye anakuwa hapa na receive, anapeleka, alafu tuna spread. You can't harvest two beds with three people. Inakuanga technical sana. So huwa tuna harvest bed moja hivi, itachukua kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Alright.
So after harvesting, umescoop hiyo the top one yenye haina worms, we usually sieve using this sieve. So we shake sieve that way to have the final products. So this is the final product.
Manure.
That's the
Iko fine.
Iko fine kabisa.
Amazing.
First thing, ina take shortest time. Ukiangalia normal compost ina take 3 months, at least 3 months ndio iko ready. This ours ina take at least 2 months, 6 to 8 weeks itakuwa iko ready. The other thing, this compost is very fine, unlike the other compost. Ukiangalia iko so very fine, kama mchanga. So ni kitu yenye kutumia iko rahisi. For instance, sasa sisi kama hapa hivi, the media, you need to scoop the media and put it in the potting bag ya the seedling. So using this one, those people in the media center wana take a shortest time ku put the media into the bags kwa sababu ni easy kuscoop, haina hizo the sticks na hizo lumps pia hakuna. The other thing, iko more nutritive, nilikuwa nimesema, than the ordinary compost. So the quality of end product itakuwa iko so high. The other thing, the worms, you can feed the worms to chicken kama zitakuwa ziko mingi, or to fish. So unaweza itumia bado for other agricultural purposes, yeah.
The challenges that you face in this.
Challenges of vermiculture, you need to have a specific unit. You can't just buy the worms, you don't have the unit, alafu utarajia utakuwa successful in the vermiculture process. You face some challenges. So lazima ukuwe na the unit. The other thing, kuna hizo regular checking, lazima ukuje ucheki inaendeleaje, inaendeleaje, inaendeleaje. Alafu ukikuja ku harvest, it requires a lot of labor, ni labor intensive, especially time ya ku harvest. Yeah.
The worms, they are hermaphrodites. So kuna the male na the female within their body, but they have to mate for them to lay the cocoon. They are not the eggs, they are the cocoon. So they mate by attaching the clitellum. Kuna circular ring ukiangalia. They have to mate for them to produce the cocoon. So in as much as they are hermaphrodite, they have to mate for them to produce the cocoon. So after mating, a single worm will, each worm will produce a cocoon. So each worm is capable to produce about 4 to 5 cocoons per week, a total of 100 eggs cocoons per year.
Oh.
So each week inaweza produce 4 to 5. Na that singular cocoon iko na, after hatching, hatching ita take like 3 weeks before it hatches. So each cocoon ita produce 4 to 5 worms. So iko na like 4 to 5 eggs ndani ya hiyo cocoon. So within a week utapata maybe each worm may produce maybe 4 cocoon. Na inside that each cocoon unapata ziko maybe 4 to 5 worms zitakuwa produced after the whole process.
Na hiyo after, where the cocoons kept? Ziko hapa ndani?
Ziko hapa.
Na ndio zigrow zikuwe mature worm.
So for it to grow, ina take like 45 days. Itakuwa iko ready. The moment ime hatch, hako kadogo kanaanza feeding immediately.
That is why. So that's why they reproduce
So the cocoon zinakaa hivi. So these are the cocoons, but mingi zimehatch.
So this ka single one iko na four.
Ndio ina raise ya, ita give birth to 4 to 5 worms.
What? It's so tiny. You'd want to share with farmers, encouraging them waanze kutumia hizi vitu?
It's a good idea kwa sababu ni cheap. Inatumia the available materials. Ina supplement the normal commercial fertilizers. So inakuwa, it's more economical as compared to the fertilizers. So these are the red wigglers. Zinaitwa red wigglers.
Are there any substitute for the worms?
Kuna substitute, but haiko compost majorly nini, cow dung kama ya sheep ama ya goat. They are called the black soldier flies. Those are like insects. So hiyo iko a bit technical kidogo kwa sababu you have to construct what is called a larva cage. You have to construct what is called a larva cage. That's where they lay their eggs. Alafu their eggs, they lay in specific environment na structure. So huwa zinaconstructiwa kitu inaitwa eggies. So eggies ni wanaweka strips, small sticks zinastickiwa na rubber bands ku create a minimal space. So that's where the BSF flies will hatch their eggs. Alafu pia you have to provide composting materials that have a strong odor, harufu ya kuzi attract. So penye harufu iko ndio unaenda unaweka hizo sticks zenye ziko attached na rubber. That's where they, to attract them, zihatch hapo. So zikisha hatch, kwa sababu those are flyings. So their larva cage lazima ikuwe na shade net to prevent them from flying, Yeah.
Ndio zisitoke nje.
So zikisha hatch ndio unachukua, unaenda una raise the eggs after zimehatch, maybe by feeding a specific substrate. Watu wengi wanatumia maize flour, una add some water kidogo. So you spread the eggs all. So zikisha hatch zitaanza kufeed kwa substrate. Hiyo substrate umezipatia. So after the larvae imekuwa, after like 4 days, ndio unachukua ndio unazipeleka kwa kufeed sasa nini, kwa feeding trough. Ndio unaziweka hapo. Those zina take a shortest time, I think ni 12 days. But as a result to complete Decomposition. So after, for instance, many avocado farms zenye zina process avocado oil zinatumia BSF, but after zimefeed kwa the pulp, after extracting the oil, the pulp inakuwa fed to BSF. So after BSF zimefeed kwa pulp for a period like 12 days, you get the unatoa hiyo nini, the semi, let me call it semi decomposed. So after unatoa semi decomposed, alafu unakuja una fix sasa kwa vermiculture sasa, complete the decomposition process. Yeah. So we intend to come up with the BSF also. That's after to install our machine for oil extraction. So when you come next, tutakuwa tuko na BSF pia.
I would love to come and see those ones. Well, what other things?
Okay, concerning the structure, unaweza supplement the structure, this wooden structure, with there's this specific plastic tanks zenye huwa zinabeba sulfuric acid, the blue tanks ones. So you can opt to use the blue tanks, whereby the tank unaikata into four, into two halves. So one half ndio unatumia kuweka the materials. So single tank itakupatia two troughs yenye utatumia.
So with the tank, you won't have the karatasi.
You won't need the karatasi.
What if you want to harvest the vermi?
Vermiliquid.
Yeah.
So uta construct stand yake ina slanting so that ukiweka ime slant kidogo. I encourage farmers to come and visit our place. Kujeni mjione, mpate mafunzo zaidi. After learning, tuko na worms pia in case utakuwa interested na worms, we can give you the worms, we can give you the trees, so you can go and start producing your own compost that you can use in future in the avocado trees, but also you can use them also in various crops, especially fruits and vegetables. We are located at Kitale, a place called Kitalale, Sango village. That's where we have our farm that deals with the avocado and also the vermiculture. So I encourage farmers to come and visit our premises, to come and learn more about the vermiculture, so that we spread this organic farming, turudi kilimo cha zamani cha organic, because unapata currently most farmers, they are using synthetic chemicals that are very effective to the human, causing various diseases, chronic diseases such as cancer. So we encourage farmers to go back to our roots, whereby we do traditional organic farming using the organic inputs, especially the organic manure. So you can opt to use a organic compost, that is a vermicompost, in raising various crops at your farm.